We hey, hey. Woo. Woo, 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 woo. Hiyo mission. Jeff amekram kisungu. Hey, Jeff. Sinaongea mingi. Hey. Champe. Senior Dave anasema Champe na kulipa pesa ya bure. Ah. Okay. Ni mnajua Riaga ni nani? Eh. Hizi power zilitoka wapi kwa hawa vijana watatu? Yaani zile nguo fans, mnaona hii kitu naona mimi sielewi bwana. Yaani zile nguo zinakuja na zinatoka zenyewe. Unajikuta umezivaa na unazikuta. Yaani wakati wakina Riaga and those wakina Riaga, Kolo and John T anaongea, malaika anaongea ndani yao. Hawajijui. That what I've realized. If they came to their real sense, ndio wanastuka, kwani tulikuwa tunafanya nini? Dave, Dave, leo umejua Riaga ni nani? I told you, you must reach Riaga. Now that is Riaga. Umemuona? Wale wanapinganga Riaga, that's the Riaga you will always know. And Riaga is going to kill Ngukwango. Let me tell you the reality. And we have some people there kwa Senior Dave. And that's why I was telling Dave, asikubali Ndolo arudi kwake. Who is a retired KDF? It is Ndolo. It is Njagi. It is Tom. Tom is not a retired KDF. But Tom kuna kitu bado anaficha. According to my analysis venye nimesikia, oh, Mungu ameongea ndani yao akasema hayo maneno. Tom kuna kitu bado anaficha. Which you people must, they must be very, very serious with careless. We must be very strict. Very, very strict. Tumesikia, umesikia. Like the way I said last time that Dave kama kona ma DCIs anaona kama Riaga sio kitu. Lakini leo ndio utatambua Riaga usi Riaga na utajua Riaga ni nani. Venye umeona hiyo kilicho kimeendelea. Yaani Dave umepiga kelele hadi mashetani amepotea. Kwa sababu wanakangana au mashetani wanang'ang'ana na wewe. But I know utaenda mbali sana na hii kazi yako. You will proceed helping people. You will proceed doing great things. Usikuwe na wasiwasi. That's what I know. And hiyo mission imekuwa noma. Yaani Champe instead Champe analia. Champe pia anapitia. Champe unakuja na bodyguard kwa malaika na Jeff anaongea. Ah, wele wele. Ugulugula gele gele. Gulu gulu gele. Hizo nimekram kizungu. Usisahau hiyo kizungu. Ongea usichapwe. Omera bwana, usiwe ongea hivyo kuenda kwa mission bwana. Unaweza ongea hadi watu wanaboeka. Unaboesha watu na hiyo kuongea kwingi. Unaongea sana bro. Punguza. Yaani Dave, yani nani? This guy, Champe. Lakini Champe umependa Dave mbele. Yaani hutaki hata Dave kuwe na mchanga kwa mkono. Ndio naona bosi yangu venye nakaa. Na kesho na tomorrow ndio dangerous hata usiende si nani? Champe usiende. Kaa mbali. Ukienda mbali utapelekwa mahali hata hujaienda. Usiende Champe. Alideva anasema atakurudi Nairobi. Haya, rudi. Mungu amekusaidia, umefika mahali Riaga yuko. Usikuwe na wasiwasi. Utapata usaidizi na kila kitu kitaendelea salama. Missions kama hizi, you need to do what those people told you. Wamekwambia ukule na ulale vizuri.
Kesho mtakuwa na mission dangerous more than that. So you need to be very careful and you need to apply that. Na problem ambayo ilikuwa hapa ni Kisungu. Kisungu imeenda mrama. Nao pia ongei Kiswahili. Sasa utakosa vitu mingi sana. Juu utajikuta na kuchapa. Atakupea tomorrow, najua atakupea punishment kidogo. That what I know. Watakuchapa kidogo. So Kisungu ndio ilikuwa noma. Kisungu ilikuja na meli na ikadrop hapo, haikufikisha karibu na mlango yenu, ndio mambo imekuwa hivyo. Usijali bro, Kisungu utasikia tu na utaelewa kila kitu. Usikuwe na wasiwasi ba, kila kitu itakuwa sawa. Mimi naomba kama unaona hii movie for the first time, continue subscribing my YouTube channel tufikishe 4000. That's the only way you can support this our mission. Otherwise, let's meet to the next episode. Don't forget to subscribe to or at to Mr. Simeon or Kaka Simeon TV.